Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale yanayojiri sasa hivi. Hatimaye chama tawala CCM ya mjibu Humphrey Polepole. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe chini ya video hii kabla ni kujuze zaidi. Katika muda unaosubiriwa kwa hamu na Watanzania wengi, chama tawala Chama cha Mapinduzi CCM kimethibitisha kuwa Rais Samia Suluhu Hassan atachukua rasmi fomu za kugombea urais kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi mkuu ujao. Habari za uhakika zilizo karibu na chama hicho zinaeleza kuwa tayari maandalizi yanaendelea katika ngazi mbalimbali za chama ili kumpatia mkuu huyo Samia Suluhu wa nchi mapokezi makubwa. Mtazamaji, tukio hili linatarajiwa kuweza kutokea siku ya kesho, huku nchini kote matawi ya ndani yanahamasisha wanachama kupanga mikusanyiko na kuandaa maonyesho ya umma ya umoja kama njia ya kuashiria uungwaji mkono wa ndani. Wadadisi wa mambo ya ndani ya chama wanaeleza hali ya ndani ya CCM kuwa ya imani na dhamira, huku wanachama wakiutazama ugombea wa Rais Samia Suluhu kama jukumu la kudumisha mwelekeo wa maendeleo ya kitaifa na kulinda utulivu wa kisiasa. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na wachambuzi wa vyombo vya habari wanaona maendeleo haya kuwa ni ishara tosha ya umoja ndani ya CCM. Wanabainisha kuwa katika mazingira ya kisiasa ambapo ushindani wa ndani wakati mwingine unaweza kusababisha mgawanyiko wa makundi, huku mtu kama vile Polepole akiweza kuwakashifu kuungwa mkono kwa wazi na kwa kauli moja kwa kiongozi aliye madarakani kunawakilisha onyesho kubwa la mshikamano. Cheo na faili za chama zinasemekana kuwa nyuma ya uongozi wake, zikitazama rekodi yake ya utendaji tangu aingie madarakani kama ushahidi wa ufahamu wa kisiasa na kujitolea kufanya mageuzi. Mtazamo wake huu unaoelezewa na wachunguzi kuwa ni thabiti lakini wenye maamuzi umeimarisha dhana kwamba ana nafasi nzuri ya kuiongoza CCM katika mbio za kitaifa zinazoweza kuwa na ushindani mkali. Matukio haya ambayo yanatarajiwa kutokea siku ya kesho yanatarajiwa kubeba uzito wa kisiasa na wa mfano. Waandaaji wamepanga mapokezi ya kina na mikusanyiko ya kusherehekea kuadhimisha wakati huu ambao mgeni wa heshima katika hafla hiyo atakuwa Samia Suluhu, huku maafisa wakuu wa chama, viongozi wa kanda na wafuasi wa mashinani pia wakikusanyika kwa wingi katika hafla hiyo. Hafla hiyo inaandaliwa sio tu kama hatua ya kiutaratibu katika mchakato wa uteuzi, lakini pia kama onyesho la wazi la mshikamano wa kitaifa. Kwa kuangazia mada za amani, umoja na mwendelezo, chama hicho kinatarajia kuimarisha wazo kwamba uongozi wake unaweza kuiongoza nchi hii ya Tanzania katika msimu ujao wa uchaguzi bila usumbufu wa ukosefu wa utulivu. Kwa CCM, uamuzi wa kuzindua rasmi ugombea wa rais katika hatua hii ya kalenda ni hatua iliyopangwa. Wataalamu wa mikakati wa kisiasa wanapendekeza kwamba tamko la mapema linaruhusu chama kuunganisha msingi wake wa uungwaji mkono kabla ya kipindi rasmi cha kampeni kuanza. Pia inampa rais fursa ya kufanua masimulizi ya uchaguzi kwa masharti yake mwenyewe, akiangazia hatua muhimu za maendeleo zilizofikiwa chini ya uongozi wake na kuweka ajenda ya siku zijazo. Kwa kupata uteuzi wa ndani wa chama mapema na bila upinzani unaoonekana, CCM inaweza kuelekeza nguvu zake zote katika kukabiliana na changamoto kutoka kwa vyama vya upinzani ambavyo vingi bado viko katika mchakato wa kukamilisha mikakati na wagombea wao. Ndani ya uwanja mpana wa kisiasa wa Tanzania, tangazo hili la hivi rasmi linaongeza shinikizo kwa vyama vya upinzani ambavyo vingi bado havijawasilisha rasmi wagombea wao wa urais. Baadhi ya wachunguzi wa mambo ya kisiasa wanaamini kwamba kasi ya awali iliyotolewa na CCM inaweza kufanya iwe vigumu kwa wapinzani kukamata simulizi ya kitaifa, hasa kama watachelewa kueleza wazi sera mbadala. Kuna dhana kwamba baadhi ya viongozi wa upinzani wanaweza kutaka kuunda miungano ili kujaribu kuwianisha malengo ya CCM. Hata hivyo, wengine wanahoji kuwa mitandao ya mashina ya chama tawala na kuonekana kwa aliye madarakani kama rais aliyeketi kunatoa mwanzo muhimu katika kinyang'anyiro cha kuelekea Oktoba. Wakati msimu wa uchaguzi unapokaribia, wapiga kura wa Tanzania wanatarajiwa kuangazia masuala ambayo yanaathiri moja kwa moja maisha ya kila siku ya wenyeji, ukuaji wa uchumi, uandaaji wa ajira, afya, elimu na miundombinu. Wapiga kura wengi watapima utendakazi wa Rais Samia Suluhu katika miaka iliyopita dhidi ya ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni. Wachambuzi wanaeleza kuwa ingawa uaminifu wa kisiasa una mchango mkubwa katika chaguzi za Tanzania, pia kuna sehemu inayoongezeka ya idadi ya watu ambayo inaegemeza kura yake kwenye Matokeo madhubuti na mapendekezo ya sera za siku zijazo. Changamoto kwa Rais Samia Suluhu itakuwa kuwasilisha maono ya mbele ambayo yanashughulikia madai haya huku akiimarisha mafanikio ya utawala wake.
Wakati
Tanzania inaingia katika msimu rasmi wa uchaguzi, uamuzi wa chama tawala kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan unatuma ujumbe wa wazi kuhusu vipaumbele vyake vya kimkakati. Kwa kuondoa ushindani wa ndani kwa ngazi ya juu, CCM inajiweka kama kikosi chenye nidhamu na umoja, tayari kukabiliana na changamoto za ushindani wa kura za kitaifa la Tanzania. Umoja huo wenye mambo ya ndani ya chama wanaamini utakiruhusu kujikita kikamilifu katika kujihusisha na wapiga kura, kuunda jumbe za kampeni na kujibu kwa haraka hila zozote za upinzani. Mchakato wa uteuzi wa rais pia unaashiria wakati muhimu katika safari ya kidemokrasia ya Tanzania. Katika wiki zijazo, nchi itashuhudia mfululizo wa shughuli za kisiasa, kutoka kwa mikutano ya hadhara na mijadala ya sera hadi juhudi za kujenga muungano kati ya vikundi vya upinzani. Shughuli hizi sio tu zitaamua matokeo ya haraka ya uchaguzi, lakini pia zitaweka mwelekeo wa utawala, uwajibikaji wa kisiasa na maendeleo ya kitaifa kwa miaka ijayo. Raia wa kawaida, msimu huu wa uchaguzi unatoa fursa na wajibu. Wengi wana hamu ya kusikia mapendekezo madhubuti ambayo yanashughulikia uhalisia wao wa kila siku, kutoka kwa utulivu wa kiuchumi na ajira hadi elimu na upatikanaji wa huduma za afya. Idadi ya wapiga kura, waangalizi wanabainisha, itakuwa jambo la kuamua, kwani wapiga kura wanaoshiriki wanaweza kusaidia kuhakikisha kwamba mamlaka ya kushinda yanabeba uhalali unaohitajika kuleta mabadiliko ya maana. Ukusanyaji wa fomu za uteuzi utaashiria hatua ya kwanza rasmi kuelekea uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba, ambao unaahidi kuwa na ushindani na matokeo. Kwa Rais Samia ni mwanzo wa kampeni ambayo itapima uwezo wake wa kusawazisha utawala na mawasiliano ya kisiasa. Kwa CCM nayo ni fursa ya kuonesha nguvu zake za shirika na nafasi yake ya muda mrefu katika kutengeneza mwelekeo wa taifa hili. Na kwa Watanzania wengi ni wakati wa kutafakari juu ya uongozi wanaotaka kwa sura inayofuata katika historia yao ya kitaifa. Maandalizi yanapofikia hatua zake za mwisho, mwanga wa kisiasa wa taifa unageuka kikamilifu kuelekea tukio la kesho, siku ambayo sio tu itaweka sauti ya kampeni ya chama hicho tawala, lakini pia itakuwa na umuhimu kwa mchakato wa kidemokrasia nchini Tanzania. Tukio la uteuzi wa kesho ni zaidi ya hatua ya sherehe, ni kielelezo cha uzinduzi wa mazungumzo ya kitaifa kuhusu mustakabali wa Tanzania. Wakati nchi ikielekea Oktoba, macho yote yatakuwa juu ya jinsi chama tawala, vikosi vya upinzani na wapiga kura wenyewe watakavyoabiri miezi ijayo. Iwapo uchaguzi huu utakuwa uthibitisho wa mwendelezo au msingi kuelekea mwelekeo mpya, hatimaye utakuwa mikononi mwa mamilioni ya Watanzania kwenye sanduku la kura. Mtazamaji, ningependa unijuze maoni yako kuhusiana na habari hizi upande wa comment section, niweze kusikia mtazamo wako. Vilevile kwa moyo mkunjufu na kukumbusha tena na tena kubonyeza alama ya like na ubonyeze neno subscribe chini ya video hii. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu, vilevile itakuwa umetusaidia kwa sana. Bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako. Ukifanya hivyo kitakuelekeza katika video ama taarifa yetu mpya ambayo tumeweza kuipakia hivi punde.